Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limekanusha taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zikidai kwamba shughuli za utalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti zimesitishwa kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kuharibu miundombinu ya barabara.
Tafuteni taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi.
Akizungumza kuhusu taarifa hiyo, kamishna msaidizi wa kitengo cha mawasiliano TANAPA Catherine Mbena amesema kuwa licha ya mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha changamoto katika baadhi ya maeneo ya barabara, shughuli za utalii bado zinaendelea kama kawaida, ambapo amesema vikosi vya uokozi vinaendelea kuwasaidia waongoza utalii na watalii kuvuka katika maeneo korofi ili kuhakikisha safari zao zinaendelea bila kukwama.
Kumekuwa na habari za upotoshaji kwamba shughuli za utalii zimesitishwa katika hifadhi ya taifa Serengeti kutokana na mvua nyingi zinazonyesha. Jamani, tafuteni taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi. Shughuli za utalii zinaendelea kama kawaida. Kama unavyoona magari yote yale kule ya watalii, mengine yako upande wa pili, wanaendelea kupita hapa. Tumekuwepo hapa jana na mliona ambavyo tunaelekeza watu kupita. Panapokuwa na maji mengi, tunachofanya ni kuwaelekeza wapi wapite, kwa sababu pakijaa maji hapa haijulikani barabara ni ipi. Na kinachofanyika sasa hivi ni kuweka mawe ili kuhakikisha safari zinaendelea. Lakini wito wangu kwa madereva waongoza wageni, haya ni maji na mvua zinanyesha maeneo mengine, maji yanashuka huku. Wakati mwingine mvua haijanyesha maeneo haya, imenyesha maeneo mengine, lakini maji yamekuja huku na yamekuja kwa wingi. Usipime maji kwa macho. Sikiliza wa timu ya uokozi iliyoko hapa ikuongoze ni namna gani unaweza kupita hapa.
Tunaendelea na taratibu za kawaida za kuweza kuboresha hichi kivuko kilichokuwa hapa, hasa katika zile sehemu zilizotengeneza mashimo. Tunaweza kuweka mawe kwa sasa ili kuweza kuhakikisha accessibility inaweza kuwepo katika kipindi hichi ambacho tunaendelea na utaratibu mwingine.
Hata hivyo, waongoza watalii wameiomba serikali kutafuta suluhisho la kudumu kwa changamoto hiyo, ikiwemo ujenzi wa madaraja ya kudumu katika maeneo korofi ili kulinda taswira ya sekta ya utalii na uhifadhi nchini.
Kwa hiyo tunaomba TANAPA na mamlaka ya Serengeti ili hichi kivuko cha hapa na vingine vinavyofuata kule kwa Bona, daraja la Mokas na kule Mawe ya Simba, mjaribu kutengeneza madaraja ya juu, kwa sababu mkiweka makalvati ndogo ndogo hizi haitasaidia. Mvua ikinyesha inasomba. Tunaomba mjenge madaraja ya juu ili kuondoa hizi changamoto barabarani.